Asante. Sasa naomba tuweze kufahamu, karibu MC Pilipili uweze kuzungumza na vijana, pia uweze kujitambulisha na kufahamu. Karibu sana. Tupige makofi.
Punga na mikono namna hii, punga mikono namna hii. Oh my gosh. Hebu tena tuende hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Tusimame tena. Aya. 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 Ehe. Ehe. Aya. Ehe. Hivi. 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 Aya, asante. Mimi nafurahi sana leo kuweza kuja hapa. Naitwa Emmanuel Mathias Ima au MC Pilipili. Oh my God. Tena nataka nikisema MC Pilipili wote tunasema oh my God. Naitwa Emmanuel au MC Pilipili. Oh my God. Sasa nataka sasa hivi tukisema ile oh my God tusishupae hivi. Yaani unajiachia kidogo oh my God, unafungua macho kidogo. Kama unasinzia hivi. Naitwa MC Pilipili washa. Tena wote oh my God. Very nice one. Unajua si mimi pia nimewahi kuwa mdogo kama nyinyi. Na nimefurahi sana kuweza kuwepo Dodoma. Kwa hiyo wote wanaona kwenye TV, wanaona kwenye nini, lakini mimi ni mtoto wa Dodoma nafikiri, na ndio maana leo nikasema lazima nitaweza kufika hapa, tuweze kuonana kwa pamoja, tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Naitwa Ombreta.
Ombreta kubwa. Ombreta. Hebu naomba tumpige makofi. Na wewe hapa unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Janeti.
Janeti, umeona sasa Janeti ni neti ndio chandarua jamani. Janeti uko darasa ngapi?
Naingia la nne.
Unaingia la nne, la nne. Hadi Janeti, hadi ukiwa mkubwa kabisa, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Wao unataka kuwa mwalimu jamani, mwalimu Janeti, makofi kwa mwalimu Janeti jamani. Mwalimu Janeti. Yaani alikuwa mweusi kama blackboard. Yaani mweusi hadi akimpakata mtoto, mtoto analala ajua usiku umeingia. Kwa hiyo mimi bwana nimefurahi leo nikasema pamoja na kwamba nimeenda hapa na pale na nini. Karibu mchungaji.
Akani hatari, una msaidizi.
Sana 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 kuweza kuwepo hapa. Na niseme wazi kwamba siku yangu ya leo ndio inasaini ubalozi mkubwa kabisa wa kituo hichi na urafiki wa kweli kabisa na nyinyi nyote. Na kwa kweli endelea kujipanga vizuri. Nimependa sana vipaji ambavyo mnavyo, na kwa kweli mimi pia sanaa na vipaji ndio nilikuwa nafanya vizuri zaidi, na sasa hivi vimeendesha maisha yangu. Kwa hiyo tunapanga tuwe na siku nzuri mwaka ujao wa kuwa na siku ya talent, siku ya vipaji, ili tuweze kuona vipaji vyenu vizuri na watu wote. Kwa hiyo naomba tujipige makofi kwa jinsi kufanya vizuri kwenye jimbo la Konde na vitu vyetu. Lakini moyo wangu upo hapa kwa kweli. Nimeguswa sana na kila kitu, na upendo, uchangamfu na vipaji vyenu. Mungu awabariki sana.
Akuzidishie pale ulipotoa, aweze kuongeza zaidi na zaidi. Tunakukaribisha tena kituo cha Matumaini, karibu sana.
Kwa niaba ya watoto wenzangu napenda kutoa neno la shukrani. Asanteni kwa kuja kututembelea. Mungu awabariki, awazidishie hapo mlipotoa. Sisi hatuna chochote cha kuwarudishia, ili Mradi tu ni sala zetu. Karibuni tena.
Tushirikishane. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha katika siku hii ya leo, na tunapenda kumshukuru Mungu kwa kumweka hai kijana wetu, kaka yetu, kaka Emmanuel Matiasi, na tunakuombea heri na baraka nyingi katika maisha yako na katika huduma yako unaoendeleza, na tunasema Mungu akubariki, akukirimie zaidi pale ulipopunguza, na tunakutakia maisha yenye heri na baraka tele. Na wote hapa tunawatakia mliofika kumsindikiza kaka yetu, tunawatakia maisha tele yenye heri na baraka nyingi, na karibuni tena. Asanteni.
Ulinzi wako Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Mtakatifu Ursula, watakatifu wote wa Mungu, watakatifu